Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi, amma ba'd. Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninachukua fursa hii kuwazindua Waislamu ulimwengu mzima kutokana na shari ya grupu la WhatsApp lililotengenezwa na vijana waliotoka Tanzania na kwenda kusoma Irani katika madhehebu ya Kishia au katika dini ya Kishia. Wao wametengeneza grupu na kulieneza sana katika mitandao ya kijamii na kuliita jina kwamba Umoja wa Waislamu Duniani. Wanaliita Umoja wa Waislamu Duniani. Grupu hili ndani yake kunatajwa machafu, wanaeneza itikadi za Kishia, itikadi ambazo ziko kinyume kabisa na kitabu na Sunna. Na lile grupu tumewajaribu kuwaonesha ukafiri wa Mashia kutokamana na vitabu vyao wenyewe, tukawaletea kitabu ambacho nimekiweka hapo chini, kinaitwa Anwaru Numania, ukurasa wa 278, tukiwasomea maneno yanayopatikana ndani ya kitabu hicho, maneno yanayosema wahasiluhu anna lam najtami' ma'hum ala ilahi, kwamba ufupi ya kwamba sisi hatujikusanyi, kwa maana hatuko pamoja nao, yani ahli sunna, yani masunni, ala ilahi, kwa Mungu, wala ala nabii, wala kwa mtume, wala ala imami, wala kwa imamu. Wadhalika, na ni kwa sababu annahum, yani hatukusanyiki nao kwa sababu annahum, yani masunni, yaquluna, wanasema anna rabbahum, kwamba hakika mola wao, huwa alladhi, ni yule ambaye kana Muhammadu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam, kwamba alikuwa Muhammad ni mtume wake, wa khalifatahu ba'dahu, na khalifa wake baada ya mtume huyo ni Abu Bakar. Abu Bakari. Wa nahnu la naqulu, na sisi hatusemi bihadha rabb, kuhusiana na Mungu huyu, wala bidhalika nabii, wala kuhusiana na mtume huyo kama ni mtume wetu, wala wewe Mungu ni Mungu wetu, bal naqul, bal tunasema anna rabba, kwamba hakika Mungu alladhi khalifatu nabiyihi, ambaye khalifa wa nabii wake Abu.